Madereva safi. Nani kama naibu spika? Nani kama naibu spika? Sijasikia madereva. Dada yupo vizuri. Hakika tumepata jembe wa jiji la Mbeya. Nianze kwa kushukuru kwa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa mkopo waliotupatia. Hakika ni ahadi kama katibu, na sisi tutaonesha uaminifu kwa kiasi walichotupatia. Ingawa tulikuwa na uhitaji wa pikipiki nyingi kama 100 ili angalau tuweze kukizi kwa wanachama 400. Najua naibu spika ambaye ni mlezi wetu wa kikundi cha wajasiriamali kanda ya Sai anayasikia haya, na kweli ni mtendakazi, anatekeleza hapa kazi tu, ni kweli anafanya kazi jamani. Naibu spika, sisi kama wana kikundi tunashukuru mno kwa ulezi wako, tumeuelewa na tupo pamoja na wewe kwa kila kitu, tutakupigania kwa hali yoyote. Jamani, bodaboda safi. Dr. Tulia ni mwanachama mwenzetu wa bodaboda. Kwa kama mwanachama mwenzetu wa bodaboda, tunajua tukio linalofuata mbeleni, tumpiganie kwa hali yoyote. Sijasikia tena jamani. Wakina mama tusisahau, Dr. Tulia ni mlezi wetu, pia ni mwanachama. Na kuna sehemu mimi nilienda, kuna mdau nilikutana naye akaniambia, nyewe bodaboda mmejiandaeje? Mnaonaje safari hii msimamishe mwanachama wa bodaboda aweze kuwapigania? Na kweli na sisi tunaye mwanachama. Kwa ukikutana na mdau yoyote akaja kwa maneno, jamani vipi mmejiandaje? Mwambie sisi tayari tunaye mwanachama ambaye atapigania haki za bodaboda, ambaye ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amempa kazi kwa ajili ya utendaji wake wa kazi mzuri. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, samahani, naomba niongezee kidogo. Tulikuwa na uhitaji wa mwanasheria ndani ya kundi la wajasiriamali wa bodaboda kanda ya Sai, maana hatuna mwanasheria. Tunajua Mheshimiwa Naibu Spika umesomea hizo swala, tunakuomba wewe. Bodaboda tupo. Tulikuwa na mpango wa kuajiri mwanasheria wa bodaboda, lakini naibu spika yupo jamani. Ni mlezi wetu, ni mwanachama wa bodaboda, lazima tumtumie. Najua ametusikia na ni mtekelezaji wa hapa kazi tu. Tumunge mkono, tupigane naye kwa hali yoyote, kwa kila kitu ambacho atakifanya na sisi tumunge mkono. Nawashukuru, ila tuwe waaminifu kulipa mkopo ili aweze kutuongeza. Maana tulikuwa na uhitaji wa pikipiki 100, najua zipo pikipiki 13, ila mheshimiwa si ni mtekelezaji. Amesikia kwamba tulikuwa na uhitaji wa pikipiki 100. Nadhani anaweza kaongea lolote katika hili.
Ramadhani, nimekuja kushuhudia tukio hili likifanyika, na mimi naamini kwa sababu tunajifunza kwa mifano, lakini naamini Mheshimiwa Naibu Spika na ahadi sisi anayo, kuna sehemu na sisi tudhamini bajaji, nafikiri mwezi huu atatukabidhi bajaji karibu 16. Nashukuru sana.
Nitakuja kwenye kikao changu. Bwana sisi yule ni mkubwa vipi wewe? Aka mimi kwangu ni mdogo, ni mwanachama wangu. Pigeni makofi kwa wengine. Basi baada ya hapo sasa wakafanya uchunguzi, unajua vitu hivi navyo. Wakaweza kufanya mawasiliano huko walipofanya mawasiliano, mama yetu naye Dr. Tulia hakukaa mbali. Alisema kwa simu haitoshi, na kuja huko huko. Na alikwenda ofisini na aliwahakikishia wapeni mkopo. Akaambiwa sasa wameomba mkopo wa milioni 111 na 20. Akasema baada ya hapo aliweza kufanya mawasiliano na mimi, lakini changamoto yake kwenye hiyo mikopo walisema kuna vikundi mbalimbali kama mlivyoona, kuna walemavu, kuna wamama, kuna nini katika jiji letu la Mbeya. Na mimi kama mwenyekiti nilisema hivi kwamba tugawane nusu nusu, kila mtu aweze kupata kidogo kidogo. Nishukuru kwamba katika mgao kanda ya Sai ndio iliongoza kupata milioni 35. Shangilieni kwa makofi mengi. Hapo unapoeleza mtu anapoona kwamba sauti ya dada yetu mwanachama wetu Tulia inafanya kazi gani. Pigeni makofi wengi.
Ni kweli kwa kazi hii, na kama tutaenda hivi, naamini jiji la Mbeya au mkoa wa Mbeya utabadilika haraka sana. Ndio maana unaona vikundi mbalimbali wamekuja hapa wakitaka kushuhudia nini kinachofanyika katika jiji letu la Mbeya, na matunda yanaonekana. Tulipotoka hapo tuliweza kufanya mawasiliano na mkuu wa wilaya. Mimi mkuu wa wilaya wala kwangu naweza nikazungumza kama ni mtani wangu au ni ndugu yangu tu. Ninaingia popote nikimkuta tu yeye usiende huko, anasimama ananisikiliza. Hata jana wakati upo kwenye ukumbi wa Mkapa, bodaboda niwashukuru sana. Tulipopewa barua ya wazazi tuliweza kutoa mfuko wa simenti, ndio tuliwakilisha jana. Wakati yuko kuongea hapa, unajua wenzetu wana wakubwa wao, anapotaka kuzungumza nilimshika mgongoni, anapogeuka aliponiona mimi aliacha kufanya mazungumzo na yule, alinisikiliza mimi. Uone kazi ya bodaboda tulivyokuwa tuna nguvu. Nguvu tunazo, na tukitengeneza mnyororo tutafanya kazi kwa mnyororo mzuri. Baada ya hapo, ambaye unamshtua, nageuka huku nikamkona mkuu wa mkoa, nikampa mkono. Kuna wimbo uliimbwa ulikuwa wa zamani, alicheza sana mkuu wa mkoa mno. Kwa hiyo ujue kabisa serikali hii kwa kundi la bodaboda ni kweli wapo sambamba na sisi, ila sisi tunataka tufeli kitu kidogo, tuonyeshe nia tuweze kufanya kazi. Mheshimiwa, baada ya kusoma ule mkataba wa pikipiki ule wa juu hapa na kwamba tumenani kidogo, lakini ungekuwepo ningewasomea. Wanasema huu mkopo, unasisitiza huu mkopo tunawapa, hatuna hata riba hata kidogo. Kama mwenyekiti nawathibitishia hilo limezungumza. Shangilia hapo. Mnataka nini sasa? Kama tumepewa milioni 35 bila riba, unalipa ndani ya mwaka mmoja, unataka nini? Hebu kaangalia sehemu nyingine unapenda kwenda kukopa milioni 35 utalipa shilingi ngapi kwa mwaka au kwa mwezi? Piga hesabu mwenyewe utapata majibu. Lakini kundi la bodaboda lina majibu, linaelewa kwamba tunachukua vyombo vya watu, mkataba kwa mwaka tunalipa shilingi ngapi. Tathmini tukitaka kuangalia mwenyewe utapata majibu. Kwa hiyo tuone serikali yetu inafanya nini na mwanachama wetu Dr. Tulia, kazi tumeiona unafanya kazi na tutakuwa bega kwa bega. Na ikipendeza hata bunge likifunguliwa unialike na mimi niweze kwenda kuzungumza mawili matatu na watu wengine niwaweze kufahamu changamoto tunazozipata na sifa zako unazoweza kutufanya katika jiji la Mbeya na mkoa wetu wa Mbeya. Sitakwenda peke yangu, kuna watu wako huku nao naweza nikaongozana nao kwa niaba yako. Tushangilie kwa makofi. Ameshakubali hiyo. Basi mheshimiwa, unajua kwa sababu tunaenda na ratiba haraka haraka, lakini ratiba yetu sisi tuitaka mkae hata masaa 5. Kuna wanachama wana maneno kidogo kuhusu kwa hili au muongezeko kwa hili. Mahitaji yetu ilikuwa hiyo ni milioni 100, lakini kwa hapo kwamba mlitutupa sisi tunashukuru, lakini kama Mungu atasaidia tukifikia lengo la milioni 100 na hizo tulizozitaja, basi tunaweza tukajinasiri kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Ila pongezi kubwa sana.
Boda boda. Sasa serikali siku ya leo tunawashukuru sana kwa sababu wameonesha namna ambavyo sisi bodaboda tunaheshimiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu zangu, sasa hapa ilikuwa inasomwa risala, ngoja niweke jambo moja vizuri, kana kwamba mimi ndio mgeni rasmi. Huku mbele nimepewa tu heshima ya kukaa, lakini itakiwa kuwa nimekaa kule kwa sababu nimekuja kama moja kama mlezi wa bodaboda kanda ya Sai, lakini la pili nimekuja hapa.
Hapa na kiongozi wetu wote, mwenyekiti wa jiji na mwenyekiti wangu wa kanda yuko hapa, ndo alitakiwa akae huku mbele. Mimi nimepewa tu hiyo heshima jamani. Leo nimealikwa na bodaboda Sai kama mmojawapo wa wanabodaboda ili nije nishuhudie mkopo ambao serikali yetu inatupa siku ya leo. Kwa ndo nilichokuja kufanya jamani. Kwa hiyo na mimi hii risala namkabidhi kabisa aliyekuja kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, kwa sababu msoma risala, kaa tu mheshimiwa, kwa sababu hatopata fursa ya kuisoma tena, na mimi sitaki nisome tena kwa sababu sisi bodaboda ni watu wa kazi, tunataka tutumie muda mfupi turudi kazini. Humu na mimi nitasoma tu changamoto ili saa ya kujibu hii risala ujue utatujibu vipi sisi bodaboda. Kwanza ni vitendea kazi vya bodaboda, kwa maana ya tunahitaji pikipiki zaidi, kwa sababu huu mkopo ambao tumepewa safari hii milioni 35 tunawashukuru sana, lakini haututoshelezi kwa idadi ya wanachama tuliopo hii kanda ya Sai. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba kwa kuanzia mmetupa milioni 35, lakini pikipiki hizi tunazokabidhiwa leo hazitutoshi kwa sababu wanachama tuko zaidi ya 400 kanda hii ya Sai. Kwa hiyo tunaomba kwenye hili la vitendea kazi uendelee kutukumbuka na pengine mtuongeze hizo bodaboda nyingine. Lakini changamoto nyingine ni vifaa vya michezo ambavyo ni jezi na mipira. Sasa sisi huwa tuna ligi yetu, lakini tunaomba mgeni rasmi na wewe tuongezee, maana jezi zinakuwa hazitoshi. Sasa katika lile la kwanza nililosema vitendea kazi, tulikuwa tumeomba mkopo wa milioni 111,200,000. Sasa katika hizo tumepewa milioni 35. Kwa hiyo bado tuna ukosefu wa fedha kiasi cha milioni 76,200,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba hizi changamoto zetu wakati utakapozungumza na sisi. Hii ni risala ya bodaboda, lakini hapa vikundi vipo vingi ambavyo jiji mnaviwezesha leo. Sasa mimi sitataka kuzungumzia hivyo vikundi kwa sababu mimi ni kundi la bodaboda. Kwa hiyo najitetea kwanza huku bodaboda, alafu hivyo vingine mtazungumza navyo na changamoto zao. Kwa hiyo mheshimiwa, baada ya kusema hayo nitaongeza maneno kidogo, ila nikukabidhi kabisa hii risala huo unaipitia wakati umekaa. Lakini sasa kwa sababu ukiwa mwanachama wa kanda ya Sai unakuwa mwanachama pia wa bodaboda jiji. Sisi tunaomba pia bodaboda wote hapa jijini, tuna changamoto zinazofanana na kanda ya Sai. Tunahitaji bodaboda nyingi zaidi. Kama ulivyosikia tunavyosema, bodaboda ni ajira kamili, iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo hata sisi muwe mnatukumbuka kwenye hii mikopo, na hapa mlipoanzia tunaamini kwamba tutaendelea kupata hii mikopo isiyo na riba kwa sababu inatusaidia sana. Huko kwingine tunakokopa riba zingine ni kubwa sana mpaka zinatufanya tushindwe kufikia malengo yale ambayo wenye bodaboda wametuazima ili tuendeshe. Sasa tuwe na marejesho ya mikopo, alafu marejesho tena kwa wale ambao tunaendesha bodaboda zao. Tunaomba sana sana mtusaidie tupate bodaboda ili sisi wenyewe tuwe wamiliki wa hizi bodaboda, na itatuondolea usumbufu ambao tunaupata wa kulipa hela nyingi kwa wale watu tunaowafanyia kazi. Lakini hata hivyo, hata wao tunawashukuru sana kwa sababu wametuamini na hizo bodaboda, ila tunatamani tuwe na bodaboda za kwetu wenyewe. Bodaboda oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, mimi sasa kama sehemu ya bodaboda, viongozi wetu wako hapa wa jiji, wa kanda, nilikuwa naomba kwa sababu na ratiba nyingine, nilikuwa naomba nikazione zile bodaboda, alafu nyinyi mtafanya makabidhiano baadaye, maana tusije tukaambiwa atulikabidhiwa na mlezi akiwepo, alafu bodaboda zenyewe sijaziona. Kwa hiyo naomba nikazione, alafu nyinyi mtaendelea na makabidhiano wakati mimi naendelea na ratiba.
Pikipiki inawaka hiyo.
Sana jiji kwa mikopo hii, na niwaahidi Mimi kama sehemu ya hii kanda tutalipa kwa uaminifu ili pia bodaboda wenzetu wengine wa jiji waweze kuaminiwa katika mikopo ya namna hii, lakini na sisi mtakapotuongeza, kwa sababu tutakuwa tumefanya malipo kwa uaminifu. Asanteni sana, asanteni sana.